Saumu imekaba.
Yenyewe saumu ya leo ni kali mwanangu. Ni kali sana saumu ya leo yani.
Nakwambia mwanangu.
Wewe unatamani kukola maji.
Nakwambia mazeleo. Na wacha hivyo nikwambie.
Ah.
Unajua bado siku kidogo lakini naziona ziko mbali.
Tulia tu. Uvumilize siku kidogo tayari zifike tumalize basi. Halafu nikuulize, wewe unaenda vipi na mkeo? Maanake sasa hamjafunga ndoa, halafu bado mnaishi naye, halafu wewe mwenzangu unafunga. Vipi inaendaje?
Unajua katika kisheria ya Kiislamu lazima mke wako uwe ushaoana naye kisheria, ushaona.
Mm. Mm. Lakini wako hamjafunga ndoa kisheria.
Hatujafunga ndoa hata kunipigia kwenyewe wewe unaona mimi sana sana unaona kuna msikitini kule kituni. Kwa sababu katika dini hairuhusiwi kabisa hata mwanamke ambaye hujafunga naye ndoa akupikie futari. Ushaona.
Ndiyo, ni sawa.
Sasa mimi huwa nafungua kule kama chakula cha jioni tu sawa, hapo ndo anaweza kanipikia.
Lakini mkeo akikupikia ile chakula ya jioni kama iftari.
Mpaka umalize mwanzo, alafu ndo sasa utamlipa, utamnunulia leso, utamnunulia sijui ni buibui ama ile ambayo atakachotaka.
Haya, ni sawa. Hakuna tatizo kama kwa hivyo mnasema usiku.
Zile bana sema gani Ramadhani bana, Ramadhani huwa Ramadhani mwezi.
Haya,
Kongole.
Yaani mmefungua manini?
Tumefunga ndugu yangu. Si unajua Ramadhani no.
Songa nikae katikati ndio ikikuja naanzia hapa.
Si unajua Ramadhani ni hiyo ndugu yangu, sasa utafungua. Wewe hujafunga kwa sababu wewe unapenda sana hapa.
Haya, by the way hata nilikuwa nimesahau salamu alaykum.
Salama bwana. Najua mambo mengine unasahau kwa sababu mambo yako wewe unapenda kula sana.
Hata nimeona bwana, nikaona kweli hapa nimepona. Mgeni njoo mwenyeji pona.
Ndio mimi nilikuwa hapa namshauri ndugu yangu hapa kuhusu mambo na kufunga. Na jamaa yafunga.
Kwani hiyo nyumba ina mlango?
Wewe vipi? Mlango wa nini? Kufunga Ramadhani. Tunafunga Ramadhani baba.
Oh. Sasa ngoja kwanza, hiyo time yote yenye mnanipa. Sioni dalili hapa ya sahani, kwa nini?
Sasa ni gani baba, si Ramadhani mwezi kwani wewe huwezi basi atakuwa mwezi mmoja jamani, basi kidogo hata ufunge ndugu yangu. Yaani ukiona tayari una sahani. Ukiona tayari wewe una sahani. Ndugu yangu, ndugu yangu endelea.
Sasa wewe wamshauri vipi huyo jamaa? Wamshauri nini?
Nunua kafuli na ufunguo, ufunge.
Sasa nifunge mlango ama
Ile nyumba yako kwanza watu huwa wanapita.
Acha ujinga bwana.
Sasa mnanipa story nyingi ndio nisahau kula. Hapo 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 X.
Huu ni mjinga huyu. Wewe, huu ni mjinga sijui ampata nini hapa.
Mimi nashindwa na huyu. Sasa ndugu yangu basi yaani tunakupatia ushauri kidogo kama utafunga basi atakuwa basi yaani mwezi mmoja. Wewe unataka kula miezi yote unakula basi moja
Mnanipigia kelele bwana, inatokea wapi huko ama huko chakula?
chakula ya nani sasa kama tunataka chakula? Hapa tuna chakula chakula.
Sikukula, kwani nini?
Kwa hivyo umetoka huko kote umekuja hapa na njaa zako.
Saizi ni saa ngapi?
Sisi tumefunga bwana, usituletee, sawa? Sisi tumefunga bana, usituletee bana.
Tuna story nyingine. Kama una story nyingine ulete kama mambo watu wamefunga bana. Tuna sasa hebu muelezee bana.
Shemeji huyo, wamuona?
Haya.
Na ndio anakuja na volume. Angalia hiyo kupanda juu sana.
Oh, sasa mmekuja hapa. Leo utaniambia.
Nani? Mimi ama huyu?
Yaani wewe hapa sasa hii saumu yako ukitaharibu leo leo leo.
Basi ngoja nikwambie.
Wewe hakuna ngoja.
Nisubiri tusikize nikwambie, ngoja.
Hajakuwa na saumu, hajakuwa saumu ni ameishi huko
Si unajua mimi nimefunga mke wangu.
Hata kama umefunga.
Sasa mimi
Umefunga kwako, mimi haukufunga.
ngoja nikwambie.
Yaani ulinioa kuja uniweke kama ng'ombe.
Si hivyo mke wangu. Mimi nimekuja na ndugu zangu hapa tusubiri
Sitaki kujua, sitaki kujua.
Unaendaje hapa?
kuadhini.
Ndugu yako. Hakuna ndugu yako, ni mimi ulinioa, si ukunioka kuniweka kwa nyumba kama mbuzi.
Wewe huyu ndio shemeji. Huyu ndio shemeji. Hapa hakuna shemeji.
Wewe kuna nini?
Sitaki kujua, haikuhusu.
Kuna nini?
Msaidieni bwana huyu.
Huwa shiki hivyo, unasikia shemeji?
Mimi nimefunga jameni.
Wajua huyu ni mume wangu.
Wewe.
Ni wewe
Wewe.
Na ni rafiki yetu.
haikuhusu, haikusikiza.
Wapi nini jameni, mimi nimefunga mimi.
Sikiza. Mtu alinioa akakuja akaniweka kwa nyumba. Mimi ni mwanamke nahitaji haki yangu.
Na sisi ni bouncer tunahitaji tukutandike.
Hakuna pauta lolote.
Sasa waniumiza
Nataka haki yangu.
Eh.
Nataka haki yangu.
haki gani sina?
Wajua mwenyewe.
Siku 14.
Hii saumu leo itakoma leo.
Nenda na huyu. Nenda na huyu.
Wewe
Mume wangu.
Nenda na huyu akupatie haki yake.
ule saumu wewe.
Mume wangu, mimi naenda na mume wangu.